Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna billaili wan nahar, mnanikosea mimi usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum, takeni msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aghfir lakum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kutusamehe. Kwa hiyo tusiwe ni wale watu ambao kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaogopa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na yale mambo ambayo kwamba tumeyafanya sisi tukiwa na hofu, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura Zumar, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika sura Zumar, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwa yale ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kuyafanya sisi, tusiogope kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote. Kwa hiyo sisi tusiogope kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kutusamehe.